Mheshimiwa Rais kashaniagiza hili nalolisema hapa nifanye kwa wote. Wale viongozi wakuu wa makanisa, dini na madhehebu ambao wanafikiri wanakwazwa au wana maswali yoyote yanayohusu ardhi, wanataka kupata majibu, waje wanione. Wakati mwingine kama ni jambo kubwa waniandikie, niko tayari kwenda huko huko. Kwa hiyo viongozi wote wa makanisa, dini na madhehebu wenye migogoro mikubwa inayohusu ardhi waniandikie. Niko tayari kwenda kusuluhisha on site, lakini pia niko tayari kukutana na viongozi wote ili kuhakikisha kwamba migogoro hii inamalizika. Kwa sababu moja ya jambo nililopewa mimi na Mheshimiwa Rais kwamba migogoro ya ardhi yote, iwe ya mtu na mtu, ya makanisa na madhehebu au ya namna yoyote, lazima ishe, kwa sababu migogoro ya ardhi nayo inaweza kuwa kiashiria cha uvunjifu wa amani sana. Kwa hiyo migogoro ya vijiji na vijiji, sijui wananchi na wananchi na nini, tutaimaliza tu. Tumejipanga vizuri kumaliza, na Mheshimiwa Rais katupa muda maalum, lazima tuimalize katika kipindi cha miaka 5 hii migogoro hiyo ishe. Kwa hiyo hii migogoro ya madhehebu ya dini naomba inifikie kama iko, kama iko isitafutwe, lakini kama iko na kama imeshindikana katika ngazi za wilaya, zimeshindikana katika ngazi ya mikoa, niko kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nitawasaidia, nitamsaidia na kazi hii amenipa Mheshimiwa Rais na nina uwezo wa kuifanya. Kwa hiyo leteni, tutaimaliza. Lakini la mwisho ambalo Mheshimiwa Rais ameshaamua ni kwamba pale ambapo mlikuwa mnatumia ardhi kwa ajili ya shughuli za kidini ambazo sio za kibiashara, amesema msilipe kodi. Ardhi yoyote inayotumika na madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali kwa shughuli za kumwabudia Mwenyezi Mungu, kwa shughuli za kuombea Watanzania, kwa shughuli za kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa shughuli za kumuombea hata rais wetu, hizo ardhi zamani zikilipiwa kodi. Lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, rais amesema tusitoze kodi katika maeneo hayo na bunge limeridhia. Kwa hiyo sasa ni jinsi gani nyinyi wenyewe mtajipambanua. Chukueni hati ili mulete udhibiti wa mali zenu, ardhi yenu. Lakini Rais Magufuli ameamua maeneo yote ambayo mnatumia si kibiashara. Maana wakati mwingine na nyinyi mna mikono yenu mnafanya biashara. Sasa yale ya kibiashara mtalipa kodi kulingana na leseni zenu. Lakini yale ya huduma ambayo hayazalishi faida na hamfanyi kibiashara, hatutawatoza kodi ya ardhi. Hamtalipa kodi ya ardhi. Tukishawamilikisha mara ya kwanza, mtadumu na hati yenu mpaka mtakapoamua vinginevyo. Kwa hilo nalo limeshaamuliwa, Baba Askofu, kama ukujua. Sasa kama eneo la Dodoma ni la kwa ajili ya kujenga kanisa, hatutakutoza kodi. Kwa hiyo haya yamefanyika. Tunajua wako watu ambao walikuwa na hati lakini maeneo yao yalishachukuliwa na serikali, lakini bado watu wetu watumishi fulani fulani walikuwa wanadai kodi na bado walikuwa wanalipa kodi. Sasa Mheshimiwa Magufuli ameagiza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 watu wote wenye hati ambazo zimejenga shule na shule zilichukuliwa na serikali wasitozwe kodi. Kwa hiyo hamtakiwi kulipa kodi tena kuanzia tarehe 1. Lakini watu wote wa madhehebu ya dini na taasisi zote ambazo hazizalishi faida wenye ardhi wasitozwe kodi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa sababu tunajua mnayeyafanya ni kwa ajili yetu. Maana wakati mwingine mnafanya hata huduma kwa niaba yetu. Kazi mnayofanya ya kiroho hata sisi tunasali humo. Hata rais naye ana dini yake na mimi na dini yangu. Lakini dini ya rais sio dini ya taifa. Sasa sisi wote tumesema serikali haina dini, lakini sisi viongozi na nyinyi mna dini mbalimbali. Lakini tumekubaliana kwamba tutakuwa na maeneo fulani ya kukutana na kuabudiana. Hayo maeneo hayawezi tena mtu mwingine akachukulia kodi. Kwa hiyo rais amefuta hizo kodi za maeneo yote ambayo mnamiliki, lakini mnafanya ibada na mnaendesha shughuli ambazo hazifanyi biashara na hazizalishi pesa. Kwa hiyo maeneo kama mlikuwa mnalipa, basi kiendacho kwa mganga akirudi.
Lakini kuanzia sasa hamtalipa. Msije mkasema sasa tunadai za nyuma, zilishakwenda. Sisi bajeti yetu ni ya kila mwaka. Kama mlilipa huko siku za nyuma msidai, lakini kuanzia mwaka huu, na mimi maelekezo ya Mheshimiwa Rais nimeshatekeleza, nimeshayatangaza kwenye gazeti rasmi la serikali, na watendaji wote nchi nzima wa ardhi wanajua ni marufuku kudai kodi kwenye maeneo yanayomilikiwa na dini, madhehebu mbalimbali ya dini, yale ambayo hayazalishi faida, yanatumika kwa shughuli za kuabudu. Tumeliona na awamu ya 5 imeondoa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Askofu na waumini wengine na viongozi wa makanisa na dini mbalimbali na wenzetu Waislamu wajue kwamba hatutatoza kodi tena kwa maelekezo maalum, na tumefuta kabisa taasisi zote za dini na madhehebu ambazo zinaendesha shughuli zao ambazo sio za kibiashara. Maeneo hayo hatutayatoza kodi.